Mambo vipi mtazamaji wa Lumen TV, la kwangu jina ni Angela Steven. Unaweza kaniita Kiguu na Njia. Mimi natembea hapa na hapa ili kuja kuzungumza na watu mambo mbalimbali ambayo tunayaona katika jamii yetu, tuna experience katika jamii yetu. Na leo nimekuja kuileta mic yangu maeneo fulani fulani hivi katika jiji la Arusha. Leo tunataka kuzungumzia mahusiano yasiyo rasmi katika familia, lakini mahusiano yanayozungumzia mimi ni mahusiano ya kimapenzi. Yaani wewe huna uwezo wa kuzaa, uwe mume au mke, unachukua mdogo wako kwenda akuzalie, au unamwambia mdogo wangu, bwana nenda kwa mume wangu pale kanizalie mtoto. Au wewe wa kiume unamwambia mdogo wako nenda pale kanizalie mtoto kwa sababu mimi nimeshindwa, sina uwezo wa kuzaa.
Binafsi mimi kusema ukweli kwanza sitakubali. Nikishajijua na matatizo kama hayo, cha kufanya nitaongea na mwenza wangu, so tutakubaliana. Mwisho wa siku nitamwambia bana, hebu jaribu kutoka nje kinyume na familia.
Mimi kama toto kama hilo hapo, nataka kumwambia bwana mimi nalijua na tatizo. Sasa kwa mdogo wangu huyo shemeji yako akitoka nje sio vizuri. Wewe ingia weka mbegu. Mimi nitalea.
Alafu mtoto wewe atakuita nani?
Si baba.
Anakuitaje baba? Babake ni yule.
Ule hataambiwa kwamba babake ni huyo hapa. Na yule ile mali hapa inafanyika ni siri.
Sasa damu nzito kuliko maji, yule damu yake inamuuma, anatamani aitwe baba sio ba mdogo.
Haiwezi muuma, yeye kama anataka kuoa atoa kwake. Yaani ile kama kwa mfano kama anaiba.
Umeolewa pale unashindwa kuzaa, umeshindikana huku, umehangaika. Lakini kuna mdogo wako pale unaweza kumwambia nizalie.
Siwezi kufanya hivyo.
Kwani sile anazaa tu afu yule mtoto akuita mama?
Hapana, siwezi kumwambia azae na mume wangu kwa sababu yule ni tayari ni mume wangu afu yule ni ndugu yangu. Kwa
Siri ya familia.
ni ngumu.
Anakutunzia tu.
Kwa upande wangu ni ngumu.
Mke wangu anaweza akawa anahitaji kuwa na mtoto pia, si ndio? Lakini sasa kama mimi nikimnyima hiyo nafasi, anaweza pia kutoka nje ya fence.
Wewe unaweza kumruhusu
Ya, mimi namruhusu.
azae na mdogo wako.
Yes, si mdogo wangu.
Sasa yule mtoto akizaliwa atakuita wewe baba mkubwa au baba?
Sawa. Sasa yule kwa mfano yule, hata kama ningezaa naye mimi angemuita tu baba.
Inategemea na roho ya mtu. Mwingine anaweza, mwingine hawezi. Kama mimi hapa nisingeweza. Nitamruhusu tu akatafute mwanamke mwingine, tutambulishane, bwana huyu ndio mke mwenzako, nahitaji nimuoe ili tupate watoto, lakini sio mdogo wangu mimi.
Yaani kwa mtazamo wangu ingekuwa kama ni mimi, yaani kama ni mimi namwambia unaweza ukaishi na mimi pasipokuwa na mtoto, au unaweza ukaondoka ukaenda kutafuta mtu ambaye anaweza akakupatia ujauzito.
Ili tatizo lisiendelee, nitampa talaka akapate kuolewa na mwanaume mwingine apate kuzaa familia.
Uone kama ni damu yako, yani ukienda kwa kumwambia mdogo wako akuzalie mtoto,
Itakuwa ni madhambi makubwa, nitachukua madhambi makubwa.
Damu yako sasa inakuwa ni damu yako, ni Maana yule mtoto atakuwa
damu yangu ile. damu yangu, sio damu yangu ile.
Makubaliano kuwa mtoto awe wako.
Sasa Mwenyezi Mungu atajua ile ni wangu au wanadamu watajua ile ni wangu.
Mwanamke yule kwamba ina maana huwezi ukamsikisia kwa mdogo wako. Cha kwanza hapo kwamba ina maana tayari ushamtoa kwako. Moyoni tena hayupo, hata iweje. Kwa sababu kesho na kesho kutwa pia huyo mwanamke atakuona kwamba we ni bwege tu.
Sasa huna uwezo wa kuzaa tayari. Si bora umwambie mdogo wako akuzalie ili hiyo siri ya familia kuliko kutoka nje.
Yaani kuna mawili. Ina maana kama tatizo ni mtoto. Sawa eh? Kwamba ina maana nikijiona mimi siwezi kabisa, afadhali nimuache mdogo wangu labda afuate akaoe.
Haiwezekani tena wewe kuzaa na heshima yako ili kuitwa mama lazima uzae. Utaweza kumwambia mdogo wako nisaidie kuzaa mtoto na mume wangu?
Hapana.
Kwa nini ushindwe wakati Sara kwenye Biblia aliweza?
Yeye aliweza lakini mimi hapana.
Na kwa nini sasa utafanyaje ili heshima yako iwepo ya kuwa na mtoto?
Kama ndo hivyo Mungu hajanipangia, sina uwezo, ndo basi siwezi nikaforce kitu ambacho hakiwezekani.
Mi kusema tu kweli, haiwezekani mke wangu azae na mdogo wangu.
Kwa nini sasa mke wako azae na si ndugu?
Ni kweli ni ndugu lakini
baba mmoja mmenyonya ziwa moja.
Ni kweli lakini mdogo wangu atakuja kunidharau baadaye.
Sasa unajua siri ya familia.
Ni kweli ni siri ya familia lakini kusema ukweli haitawezekana kabisa.
Yaani ni sawa utataka kwamba damu irudi kwako lakini mwisho wa siku inaharibu ndugu. Mume wako akiamua akaondoka na mdogo wako, utamsema vibaya, mtachukiana, utatokea ugomvi kati ya wewe Na mdogo wako. Kwa hiyo mtakuwa mmeharibu ndugu, hamna chochote ambacho kimekuwa solved.
Mimi sina kitu. Mdogo wangu ndo anacho. Mbona nimwachie mdogo wangu amiliki? Mimi nitafuta na mimi mgumba mwingine fresh, maisha yanaenda.